Kupa kuwa na uwezo wa nini? Wa kuvumilia katika kile ambacho unajishughulisha nacho. Jamani, amini. Nilisema kwamba utoaji wa sadaka uko wa aina mbili, lakini hatujachambua aina za utoaji. Tumetembea kwenye kanuni. Aina za utoaji ziko mbili. Jamani, amina. Utoaji wa zaka na utoaji wa sadaka. Na tulisema katika makundi mawili, sadaka za hiari na sadaka za amri au sheria. Sasa hatujaangalia hizo aina, lakini tumetembea kwenye kanuni. Na kwa sababu tumetembea kwenye kanuni, katika kanuni hii ya tano kuna kitu kinazaliwa hapa, lazima tujue kutofautisha. Kama unielewe vizuri, hatuangalii aina za utoaji, tunatofautisha utoaji. Nilisema tutatembea hapa mpaka kieleweke. Jamani, amina. Maana ndipo penye mlango wa baraka za Mkristo aliyeamini Yesu ni Bwana, ni Mwokozi, ni mtawala, ni kiongozi wa maisha yake. Hapo ndipo penye ufunguo wa kila kitu. Ufunguo wa ushindi wa maisha uko hapo kwenye nini? Utoaji. Sasa mtu akikosa utoaji, yaani amejiwekea makufuli katika kila eneo. Ukiangalia hiyo tofauti, unaweza ukaelewa ninachokizungumza ni. Kwa hivyo lazima ujue kama unataka kuwa mtu mtoaji mwenye maisha ya kubarikiwa na Mungu, lazima ujue kutofautisha aina ya mbegu ili kupata ile neema ya nguvu ya uvumilivu wakati unapopanda na wakati unaposubiri mavuno. Na hii katika uvumilivu huo upate matokeo mazuri, lazima ujue kutofautisha. Jamani, amina. Ujue kutofautisha, sababu ukishaelewa kwamba kumbe ninapofanya hivi lengo ni hili, ninapofanya hiki lengo ni hili, yaani utakuwa na neema ya uvumilivu. Tuangalie kutofautisha mbegu zetu za utoaji. Ukishajua kutofautisha na ukapata ile neema ya uvumilivu ili kupata matokeo bora, utavumilia kungoja majira ya Mungu, yawe katika mambo ya kiroho au mambo ya mwilini. Kuna hali ya kumngoja Mungu. Kwa hivyo ukishaelewa hapo, utapata hiyo neema ya uvumilivu. Kuna kitu ambacho tunasema ni zaka, si ndio? Naomba unisikilize vizuri ninapoelezea namna ya kutofautisha. Kuna kitu utapata kitakusaidia kukufungua mahali. Bwana Yesu ibarikiwe sana. Ni sehemu ya nini? Ya 10% ya mapato au mavuno ambayo mtu anakusudia kumrudishia Mungu kama ishara ya nini? Ya uaminifu na kumtambua kuwa yeye ni chanzo cha baraka. Ni 10% ya mapato ya mtu anayopata, iwe ni fedha ama iwe ni mavuno. Naeleza kutofautisha. Tukija kuingia huko kwenye hizo aina, tukaangalia sasa swala la zaka, maana lina urefu na upana na kina. Kuna vitu vingi utaviona kule ndani, lakini zaka ni sehemu ya 10% ambayo mtu anatoa kwenye mapato yake ama kwenye mavuno ya kule shambani, na anatoa kama ishara ya kumheshimu, lakini kumrudishia Mungu na Kuonyesha namna ambavyo yeye anamtambua Mungu wake kuwa yeye Mungu ndio chanzo cha nini? Cha baraka zake. Moja, ndio chanzo cha uhai wake, afya yake, ndio chanzo cha kazi ulionayo, ndio chanzo cha mashamba ulionayo, ndio chanzo cha fedha ulizonazo, ndio chanzo cha kila kitu kwenye maisha yako ili uishi. Hiyo ni zaka. Amen. Ukisoma katika kile kitabu cha Malaki. Lakini kitu cha pili tunachokiona ni sadaka. Jamani, amina, ni sadaka. Sasa sadaka ni kitu ambacho mtu anatoa kwa Mungu kwa moyo wa nini? Wa ibada. Naomba nisikilize vizuri, kwa sababu kuna watu wanasema sijui kutoa kwa moyo wa kupenda sijui na nini. Ukishaingia kwenye swala linalohusu ibada na Mungu, hakuna moyo wa kupenda. Utanielewa tu, twende taratibu. Yaani swala la kuingia kwenye eneo lolote, jambo lolote linalohusiana na ibada ya moyo wa mtu kwa Mungu, kwa Mungu hakuna uhiari wa kutoa. Tutakuja kuangalia vizuri. Sasa hiyo naelewa, ila tu kutofautisha. Jamani, amina. Utanielewa tu vizuri. Kwenye ibada hakuna moyo wa kupenda, lakini kwenye ibada utoaji wa sadaka ni lazima. Ulazima wake unakuja wapi? Ulazima wake unakuja kwamba huyu mtu anaonyesha shukrani, jambo la kwanza kwa Mungu, anaonyesha upendo kwa Mungu, na hii haiwi asilimia. Hii ni utoaji wa sadaka ambao ni kiwango chochote ambacho kimepimwa kwenye moyo wa mtu. Baada ya kipimo kikapelekwa kile kipimo kwenye nafsi, ili nafsi ipeleke kwenye utekelezaji. Lakini haijawekewa hiyo sheria na Mungu, wala Mungu hajasema sadaka utatoa kiasi fulani. Ila moyo wa mtu ndio unapima kiwango. Kwa hivyo moyo wa mtu ukipima kiwango cha 500 na moyo wake ukafanya maamuzi, moyo unapeleka kiwango kwenye nafsi. Kishapeleka kwenye nafsi, nafsi inaenda kwenye utekelezaji, ndio una buku unaenda kutafuta change.